Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho Juma Lokole bwana kaweza kukizungumza kwenye akaunti yake ya Instagram baada ya kumposti MIMI MARS, na tumekwisha kukuelezea kuhusiana na kitu ambacho MIMI MARS jana amekizungumza kuhusiana na Diamond Platnumz kwamba yeye bwana na Diamond hawana kichochote tofauti na kazi.
Kweli.
Na ndio maana tukasema kwamba tuwape tu muda, tuwape tu muda.
Kabisa.
One day kila kitu kitakuwa wazi.
Kila kitu kitakuwa kitawekwa nje.
Kwa kazi tazaa kazi, yani kazi juu ya kazi, yani bumper to bumper.
Yani bumper to bumper. Yani ni kazi juu ya kazi, yani kazi itazaa kazi.
Kazi.
Kwa acha tuwape muda, ni swala la muda tu.
Ni swala la muda, au sio?
Kwa maana kama yeye leo akasema kwamba hivi ni swala la kazi na watu tuamini.
Sisi ni nani tukatae?
Kwa nini sisi tukatae wakati mhusika akasema vile?
Ya, sasa Juma Lokole bwana kamposti mwanadada huyu, alafu kamwandikia hapa maujumbe fulani wa kumsifia, lakini kamponda Tanasha.
Da, sielewi.
Juma Lokole unajua jana toka zamani sana kama miezi mitatu minne zilizopita alikuwa hajamposti Tanasha.
Aya, alikuwa hajawahi kumposti.
Alimposti zamani kitambo cha nyuma. Unaona, lakini toka wametibuana tibuana na nini, Juma Lokole kufanya interview na kusema yule mwanamke mzembe sijui kitandani sijui nini, unajua zile.
Kabisa.
Alafu Tanasha naye akaja akamjibu pale na nini, kidogo waliingia katika kutoelewana, mgogoro fulani kidogo cha chini chini.
Mgogoro fulani. Yeah.
Unamfinya
Anatulia na yeye anakufinya, yani hamna huku juu hamuoni kinachoendelea, lakini huku kwenye miguu ndo mnacheza unakanyagwa mara mpaka kushangaa vidole vinatoka damu.
Huku juu mnacheka. Unaona? Kwa hiyo waliachanaga, kila mmoja aliacha kumshobokea mwenzake.
Mwenzie, okay.
Jana akamposti. Tukaletea na together.
Wana together pia, okay.
Tukaambia kwamba jamani yeye Juma Lokole bwana anasema yeye amemchagua nani? Wema.
Wema.
Kamwacha Tanasha Zari Hamisa, unaona? Lakini ndo mara yake ya kwanza kumposti Tanasha bwana. Toka amemwacha kwa kipindi fulani, unaona?
Miezi kadhaa.
Miezi kadhaa zilizopita. Sasa leo bwana kamposti MIMI MARS kutokana na kwamba ndo mwanamke ambaye ana trend sana. Sasa amemposti MIMI MARS alafu akamponda Tanasha hapa ye kwa kuandika kwamba MIMI MARS habari kwamba MIMI MARS habari ya mjini.
Sana sana.
Kwamba MIMI MARS ndo habari Habari ya mjini.
Kwa sasa hivi ya mjini. Kila kona.
Hata MIMI MARS naye alisema kwamba aliweza kuambia kwamba MIMI MARS unajua wewe ndo habari ya mjini. Ishapenya hiyo.
Shengia.
Unajua mdada ni mgumu mgumu fulani hivi.
Unajua Arusha bana, Wachuga wanajikutaga wagumu wote yani.
Ishapenya hiyo. Sasa anasema kwamba inasemekana kwa sasa MIMI MARS ana trend kuliko Tanasha.
Da. Da.
Je, kuna ukweli wowote kuhusu hilo? Yaani maana yake hapo hivi kwamba eti Tanasha ha hana jambo la kumtrendisha.
Sa, Juma Lokole trend yani Hana historia ya kumfanya aende kuongelewa sana kama
Sema Juma Lokole. Juma Lokole hata kumtajataja hivi Tanasha manake ameanza jana. Jana ndo alimposti. Jana alimposti sura kuandika chochote, lakini leo kasema kwamba ana trend kuliko Tanasha.
Leo kamtaja Tanasha.
Sasa nanili point yake ni nini?
Okay. Kwa nini anamwongelea Tanasha kwamba
Yani Tanasha amehusikaje kwa MIMI MARS?
Kwa MIMI MARS?
Au kwa vile Tanasha ndo alitoka kwa Diamond alafu MIMI MARS akafuata, huenda ndo point yake.
Okay, huenda kabisa, okay.
Eh?
Anaweza kawa anamaanisha hivyo kwamba kwa jinsi yani anaweza kawa anamaanisha kwamba kipindi Tanasha ameingia kwa Diamond na alivyoingia MIMI MARS, MIMI MARS ndo ka trend zaidi kuliko alivyoingiaga Tanasha.
Hamna.
Huenda hivyo na gesi hivyo yani.
Lakini muda mwingine labda unaweza kusema kwamba labda yeye kusema kwamba MIMI MARS ana trend kuliko Tanasha, kwamba Tanasha si ndo alikuwa anaonekana sasa hivi ndo anaongelewa sana kwa sababu ndo katoka kwa Diamond na Diamond hajampata mwanamke mwingine, au sio?
Okay. Point. Mwingine. Yeah.
Kwa maana yake huyu sasa ambaye yupo kwa, ambaye inasemekana yupo kwa Diamond amekuja kumfunika Tanasha ambaye Tanasha ndo tulikuwa tunataka tusikie mambo mengi kutoka kwake kuhusu Diamond, kuhusu Diamond.
Watu waendelee kuhusu Diamond.
Kwa maana yake tukisikia kwamba Tanasha bwana anafanya interview. Unaona Tanasha anafanya interview, maana yake ni kwamba watu wengi watakimbilia huko kwa sababu watajua kabisa kwamba kuna kitu ambacho Tanasha atakizungumza kuhusu nani?
Kwa atakiongea kuhusiana na Diamond.
Kuhusu Diamond. Tanasha bwana anafanya nini?
Okay.
Kwa maana yake alikuwa ana trend kupitia ule upepo wa Diamond.
Wa Diamond, okay.
Ndio maana hata katika vichwa vyake vya habari watu wakimaliza kufanya interview wanaandika kwamba Tanasha aweka wazi Diamond hatoi matumizi kwa
Kwa.
Kwa mtoto.
Lakini unakuta hapo wameongelea mambo yake ya ngoma na nini na nini na nini, lakini wanaandika Diamond.
Lakini kitu kikubwa Sawa, utamkuta Diamond mle kaongelewa, lakini kwa nini usingesema ngoma yake ya Tanasha imefanya hivi na hivi? Lakini wanaamua kuongea Diamond kwa sababu wanajua kwamba ukiandika tu Diamond watu watakuwa wengi.
Wengi. Unaona? Sasa huyu hapa anasema kwamba Mimi Mars sasa kaja kumfunika Tanasha. Kwa sasa hivi Tanasha maybe kwa namna moja au nyingine atakapofanya interview na Mimi Mars akafanya interview, huenda Mimi Mars akapata wasikilizaji wengi kwa sababu yeye ndo tunataka tumsikie kwa sasa hivi kwamba anaongea nini kuhusiana na Diamond.
Wengi sana. Anaongea nini kuhusiana na Diamond.
Kwa Tanasha nadhani Tanasha kama vile vitu vimeisha kwa kuhusiana na Diamond.
Sasa hivi
Kwa hiyo kama ni ku move on, asha move on, manake hamna tena kinachodaiwa tena, watu wanataka kusikia kipya kutoka kwa Tanasha.
amesha move. Kitu kipya labda kama ikitokea story nyingine hata Diamond hata akaonekana hata yuko video call wanaongea kwenye video hapo, wanasema hapa tena kumbe kuna kitu hapo kinaendelea kingine tena, inaweza ka trend tena.
Yuko na Tanasha. Kuna kitu tunatakiwa tusikie tena kutoka kwa Tanasha.
Inaweza ka trend kwamba alikuwa anakuambia nini Diamond, watu watajua hivyo, lakini sasa hivi story kubwa ni Mimi Mars, yani yeye Mars.
Mimi Masi. Unaona logic yangu?
Of course point.
Unaona? Sasa hapa naona comment za watu zimekuja kuwa ni nyingi sana, kwa sababu naye Juma Lokole amesema hebu toa maoni hapo kwamba huyu mwanamke kwa sasa hivi ndo ana trend kuliko Tanasha Donna Oketch, au sio? Naona huyu hapa wa kwanza anasema kwamba hana jipya huyo. Eti Tanasha.
Nani huyo sasa? Tanasha. Da.
Kwa sasa kwamba mshamba tu huyo. Waeza fananisha Tanasha na viumbe vya ajabu kweli? Anasema kwamba usitufokee WAKENYA please. Unaona huyu hapa anasema kwamba Mimi Mars ni mshamba tu.
Ni mshamba tu. Huyo ni maneno ya shabiki.
Ni maneno ya shabiki kwamba huwezi kumfananisha Tanasha na viumbe.
Mashabiki wa Tanasha. Vya ajabu ajabu. Watu wana mambo. Kwa Mimi Mars kiumbe cha ajabu ajabu.
Binadamu mwenzako unamuita kiumbe wa ajabu. Unajua kiumbe cha ajabu ni kipi?
Yaani vitu ambavyo hakieleweki. Inaweza kaja hapa jitu na vichwa vinne, yani kitu cha ajabu ajabu, hakieleweki kabisa.
Unapomwambia mtu kichwa wewe ni kiumbe wa ajabu, inakuwa ni shida.
Sio vizuri.
Kuna sasa kwamba Tanasha mzuri bwana. Kuna sasa kwamba chuga wetu huyo.
Wachuga hao.
Wachuga hao.
Majirani hao ujue Kenya Arusha kwenda Kenya mapema sana.
Kwa kama vita ikianza Tanasha na
Yani wanapigana wenyewe huko huko, sisi tuko salama.
kuna sasa kwamba mshamba tu huyo asiyejielewa, usimfananishe na 254. Tanasha ni moto.
Da. Juma Lokole amechokoza, unajua Wakenya wako moto.
Wakenyaga ni moto.
Wakenya siku hizi hawataki utani kabisa.
Kuna sasa kwamba wewe ulisikia wapi kwamba Tanasha huyu Mimi Mars amzidi Tanasha kutrend? Kwa sasa kwamba two different peoples.
Okay.
Kuna sasa kwamba we mwenyewe inasemekana watu wanakufanyaje sijui wanakutafuna. Kuna mwingine sasa kwamba Simba na ufalme wake. Whatever he touches turn to God. Anasema he is an angel. Huyu hapa anasema he is an what?
Hapa ni ego.
Eagle. Anasema kwamba you fly with him you become an eagle too. Kwamba he is an eagle. So you fly with him then you will become an eagle too.
An ego too.
Unaona, kwa maana yake wanasema kwamba Diamond ni kama vile mfalme. Akishika chochote kinabadilika kuwa dhahabu.
Kinakuwa dhahabu.
Kuna sasa kwamba amekaa kwa Simba OG. Kuna sasa kwamba atakosaje kutrend na anasemaje? Asongozana Nasibu jina kubwa, kwamba atakosaje kutrendi na asongozana aso na asongozana, manake haongozani na.
Si anaongozana. Asongoza. Okay. Okay.
Unajua Kiswahili tena hiki ndugu yangu ina mambo mengi.
Alright, tayari sana.
Kuna sasa kwamba Tanasha ni shida. Kuna sasa kwamba yes hata kuliko kuna sasa kwamba hata kuliko bibi lao Zari the Boss Lady. Kuna sasa kwamba ataachika tu huyo. Kuna sasa kwamba wewe tena. Kuna sasa kwamba ndo tunasubiri majina yako rais wa umbea Insta. Kuna sasa kwamba tunamwaga mbolea, tuna tembea kama kawaida yetu, kwamba tunamwaga mbolea tunatembea. Kwa sasa kwamba mziki wa bongo mgumu sana, wanatoa ngoma mwenzio kwamba unatoa ngoma mwenzio anaongelea tu marafiki zake, ana trend kuliko wewe, kuliko ngoma yako.
Ana trend.
Hii dharau inatisha, itaisha lini aise? Kwa sababu kwamba nyota yake imepoa sana, ana trend lakini hamna kishindo, sijui kwa nini, yani kawaida sana, hajamfikia Tanasha. Kuna sasa kwamba amkeni amkeni, WCB tunasema alipo bosi na sisi tupo.
Okay.
Weka komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.